Mchungaji, mchungaji, mchungaji. Kuwa na neno. Mchungaji, mchungaji, mshirika, mshirika yule fulani, yule mama fulani, mama fulani, mama fulani, mama fulani, baba fulani, baba fulani, baba fulani. Ndio neno la Mungu huyo. Wewe una akili timamu kweli? Ulishasikia anakuja hapo, unasikia anahubiri kanisa la mwingine? Ulishakunisikia madhabahuni hapa anahubiri mtumishi yule, mtumishi yule, nakuja hapa na kadhaa mtumishi yule na mhubiri tu hapa. Ulishasikia? Nazungumzia pale pametokea kosa ndio nasema, lakini sio wimbo wa kuja mimi nihubiri hapa madhabahuni. Haujawahi kusikia nahubiri kanisa hata la mtu mwingine, hata imani ya mtu mwingine madhabahuni nikakwambia nahubiri ile imani yako ile sio imani nzuri, hii yako tu ndio nzuri, hii sio nini? Uchawi. Sijawahi kufanya wa namna hiyo na utakao utokee. Hata ningeenda kuhubiri Marekani haitokei. Sikiliza, uchawi mkubwa wa maisha yako ni kukosa mabadiliko katika kinywa chako, mazungumzo yako yana unajisi moyo wako na ushirika. Nimezungumza kwa nini? Utatoka hapa unasema mchungaji bwana leo kasema hivi na hivi, mchungaji bwana. Haya, kama ni mchungaji nenda nayo maneno ni ya mchungaji. Mchungaji, mchungaji. Kama mchungaji basi umeona kufai, timka, chanja mbuga, katafute mwingine kule anafaa, nenda ukaabudu akusaidie. Si mchungaji, mchungaji. Unataka mchungaji awe baba yako wa kiroho, alafu huyo huyo mchungaji baba yako wa kiroho umemkalia kama kigoda cha kukalia kile unapikia ugali, kikaa tu umemkalia, umemkalia, unaanza hapo, umekaa, umekaa. Ukienda wakikukalisha kigoda kingine umekaa naye pale, mchungaji. Una mchungaji tu, huna neno. Kila kikao unachokaa huna neno, kikao chote umekaa mchungaji, kikao chote umekaa mshirika mwenzako, kikao chote umealikwa. Hata kwenye kusuka kwa rafiki utakaa kikao mshirika mwenzako. Umealikwa kwenye kasherehe hafla fulani utakuta ni mshirika mwenzako. Umchawi mkubwa wa maisha yako. Kubali nguvu ya neno la mabadiliko ifanye kazi ndani yako mchana wa leo. Sikiliza, ushirika wowote unapodumaa, uchawi mkubwa ni maneno ya vinywa vya wanadamu. Vinywa vya nani? Vya washirika wenyewe, wenyewe ushirika, wenyewe ushirika wenyewe ndio wachawi wa kwanza. Wewe unawezaje kuanzisha kikundi? Tunasema hichi kikundi ni cha kikoba, tunataka kikoba chetu kipate milioni 20 kwa wiki. Alafu wewe mwenyewe mliokianzisha hicho kikundi mmepatana, alafu hapo hapo unageuka kuwa mchawi, unasema yani milioni 20 kwa wiki kwanza hatuwezi. Na kwa nini kwanza anataka tupate milioni 20? Nani mchawi? Nani mchawi? Nani mchawi? Mimi ili gonjwa nataka liondoke kwangu, ili gonjwa liondoke, hii tabia iondoke. Alafu baada ya kuomba sijui kama limeondoka. Nani mchawi? Kuna mchawi alikuja? Alikuja mchawi? Alikuja? Yaani mimi sijui kabisa kama nitaweza. Yaani mimi sijui kama nitafanikiwaga mimi, yani wa hivi hivi tu. Ni wa hivyo hivyo kwa sababu mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Umekataa nguvu ya neno la mabadiliko ndani yako. Biblia inasema sisi tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Si ndio? Kwani tunawezeshwa, tunajiwezesha wenyewe? Tunawezeshwa na nani? Mungu atutiaye nguvu. Amen. Je, kuna mtu anasema nahitaji nguvu ya mabadiliko? Nahitaji nguvu ya mabadiliko? Unahitaji nguvu ya mabadiliko kweli kweli? Kama ndivyo, nitapata ushuhuda siku chache. Simama juu kwa miguu yako miwili. Nataka niombe na watu ambao wanasema nahitaji nguvu ya mabadiliko kweli kweli. Nahitaji nguvu ya mabadiliko kweli kweli. Nimesikia, nimeelewa. Mtu aliyoelewa na nimesema anahitaji nguvu ya mabadiliko, hatua ya kwanza ni kuja tu mbele. Sina hitaji lingine, nitaomba na watu hao. Unasema nimesikia na nimefahamu kwamba kweli ipo nguvu ya mabadiliko. Nguvu ya mabadiliko inahitajika kwangu, ni ya muhimu na inahitaji Mungu anijalie. Nataka niombe na watu ambao wanasema nahitaji nguvu kweli kweli ya badiliko. Iwe badiliko la kiroho, badiliko la kutumika, badiliko kibiashara, badiliko la aina yoyote, lakini kwanza badiliko la rohoni libadilike na niweze kuwa mtendaji kweli kweli. Nahitaji watu hao. Mbio. Weka biti ya kuabudu.
Nasema na wale wanahitaji badiliko la kweli, kwamba mimi kweli nahitaji badiliko, sijafanya vizuri kwenye nafasi yangu, nahitaji badiliko la kweli. Kama Mkristo mwenda mbinguni kweli, ndio hivi ninavyotembea mimi, ninavyotumika kweli, na ninaweza kufanya hiki, naweza kufanya kile, lakini sifanyi sawa sawa. Hey, nataka watu wa namna hii. Na usije ukasema labda ninaona aibu. Aibu ni shetani wa kwanza wa maisha yako. Na nilichozungumza kama umekielewa na unatamani kweli, kanuni ya kwanza ya utii niliyosema ni kusogea hapa. Nyingine hiyo ni ya kwako ya kujifariji, lakini ya kwangu ni kuja hapa. Nitaomba kweli, nasema nataka badiliko la kweli, na nimesikia ipo nguvu ya mabadiliko kupitia neno la Mungu, kupitia kinywa cha mhubiri. Ninatumika sivyo ninavyotumikaga, wala ninaenda sivyo ninavyotumika. Ndicho kitu nimezungumza. Nafasi yangu ya mabadiliko mbona imedumaa? Mabadiliko kweli haya? Haya ndio mabadiliko ninayotoka niokoke, haya nilikuwa nayo. Hivi ndivyo nilikuwa natembea, ama ndio nimekuwa kiroho? Kama umekuwa kiroho afadhali. Lakini nataka wale ambao wanasema nahitaji badiliko, nguvu ya mabadiliko ingie ndani yangu. Nina matamko ya maneno mawili tu, nguvu ya mabadiliko itaingia ndani ya watu, nao watakuwa na spidi kwenye nyayo zao, na roho zao ziwe na spidi ya kutenda kazi. Nguvu ya mabadiliko. Ukiwa kwenye mstari huu tafakari, unahitaji nguvu ya mabadiliko. Ukiwa kwenye hema hili tafakari. Wakati unatafakari ukiona ni ndio unahitaji, usogee hapa. Ndio kanuni yangu nimesema. Mbili haitabadilika kuwa tatu, moja itabadilika kuwa mbili, itabaki kuwa moja. Nazungumza wenye kiu ya mabadiliko ya kweli na wanasema ndio mabadiliko ya kweli yamepoa. Pwaya. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, mwingine tena. Mabadiliko ninayozungumzia ni pamoja na kuona maiki haiwezi kuwa na mtu ikachukuliwa chap chap kama waimbaji ni mabadiliko. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna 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 mwingine tena.
Hakuna mwingine
Jiachilie mbele za Bwana. Ipo nguvu ya mabadiliko yatatokea kwenye maisha yako leo, ipo mahali hapa leo.
Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena awezaye kutubadilisha, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna awezaye bila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena mwenye uweza na nguvu Baba, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni, hakuna
Mwingine tena
ila Baba wa mbinguni. Tumesalenda kwako, iwe Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni. Wewe Baba unaponya tena wabadilisha Baba, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena
Jimimine mbele za Bwana.
Mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa
mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Unayefanya mabadiliko ni wewe Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa
mbinguni. Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni. Ninakuja kwako Bwana, ubadilishe moyo wangu, hakuna mwingine awezaye ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Unapobadilisha ndani yangu, badilisha na watoto wako. Hakuna mwingine Bwana ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, tumesogea kwako, kwako kuna wema kutosha kwangu, kubadilishwa kwangu.
tumesogea kwako, kwako kuna wema wa kutosha kwangu, kubadilishwa kwangu. Ee Baba mwema, ninaomba leo, nimesikia kupitia kinywa cha mtumishi wako, nimelisikia neno lako, maana ulisema kwa kinywa cha Yeremia kwamba nabii Yeremia wasikia nini?
Ee Baba, ninaomba leo, nimesikia
Ukasema unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Baba, ninakuomba leo neno lako likawe taa, likawe mwangaza wa njia zangu, kuleta mabadiliko kwenye utumishi wangu, kwenye utumishi wangu, niweze kutumika kwa halali kwenye wokovu ulionipa, kwenye wokovu ulionipa, niweze kukupenda, niweze kukupenda, niweze kutumikia kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote. Ee Baba wa mbinguni, ninapoomba sasa, ninaomba sasa, naomba sasa, naomba sasa, fanya badiliko la kweli ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, fanya badiliko, fanya badiliko lenye nguvu na kweli, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, badilisha moyo wangu, badilisha fahamu zangu, badilisha mawazo yangu yaweze kukutumikia wewe kwa roho na kweli, kwa jina la Yesu, kwa kujitoa kwa nguvu zangu mwenyewe. Baba, ninaomba Badilisha ndani yangu na uweke badiliko la kweli la kujitoa kwako, la kukupenda wewe mwenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba mwenye nguvu, ninaamuru sasa kila madhabahu, kila ufalme ambao tokani na wewe, ambao tokani na wewe, utoke kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka roho ya kucheleweshwa, toka roho ya kuzuia badiliko la kweli, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa leo kubaki chini, kubaki chini kwenye ufahamu wa chini. Ninakataa kwa jina la Yesu, nami ninaingia kwenye ufahamu wa mabadiliko, kumtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda. Ee Bwana Yesu, ee Baba mwema, katika jina la Yesu nijaze nguvu, nijaze nguvu ya mabadiliko ya kweli kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nijaze mabadiliko ya kweli, nitumike kweli, nitumike kweli. Nimechoka kuwa chini, nimechoka kuwa chini. Kama nilivyoanza, sikuanza hivi, nilianza nikiwa na juhudi. Ee Yesu, ninaomba Baba, ninaomba nirejeshe juhudi, juhudi za kukupenda Mungu, juhudi za kuabudu, juhudi za kujifunza, juhudi za kushuhudia wengine, juhudi za kuwaleta kanisani, juhudi za kuwashirikisha, kuwakumbusha ibada. Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze maongezeko, nijaze maongezeko, nijaze maongezeko, na kiu ndani yangu, na kiu ndani yangu ya kukupenda wewe, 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 ya kukutumikia wewe kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote. Ee Yesu nisaidie, Ee Yesu nisaidie. Upendo Musa ulipo, fungua moyo wako, achilia moyoni mwako. Lipa yanda rabosa yantari masiki yanda. Fungua moyo wako, achilia ndani ya moyo wako, maana Roho Bwana anasema nawe. Fungua moyo wako, achilia maneno yako, achilia moyo wako ya kila kusudi lililo kinyume, achilia moyo wako, maana Bwana anakuhitaji wewe, anahitaji maisha yako, anakuhitaji wewe ulivyo, uweze kumtumikia yeye, uweze kumwishia yeye. Achilia moyo wako pale ulipo. Sikiliza nikwambie, ni upendo Musa anazungumza na wewe, nazungumza na roho iliyoko ndani yako sahihi, nazungumza na roho iliyoko ndani yako sahihi, nazungumza na roho iliyoko ndani yako sahihi. Kama ungelijua roho iliyoko ndani yako sahihi, usingelisubutu kuendelea kusubiri ala kuendelea kutafakari zaidi, ungeamua hata hatua ya kukaribia na kufa kwa ajili ya Mungu ambaye alikuita, alikuchagua. Vua maisha yako, yavue maisha yako, uyatoe, mpe Yesu. Vua fahamu zako, umkabidhi Yesu. Fungua moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako, fungua moyo wako. Neno hili linasema fungua moyo wako, maana Yesu amegonga mara nyingi, anagonga kila siku na upendo mwingi na huruma nyingi, lakini nataka nikwambie sauti hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa nyikani. Nasema tengeneza moyo wako. Oh, achilia mawazo ya moyo wako, vua mawazo ya moyo wako, achilia kila ulivyokusanya. Naona moyo wako uliokusanya mambo mengi, naona mikono yako iliyobeba mambo mengi, naona maisha yako yaliyobeba maumivu, yaliyobeba mawazo, yaliyobeba mambo mengi. Rikori antari ya manta yebo saida laro baso yanda rabosa yarabosa yanda rabosa rinda yarabosa rinda yarabosa rinda yarabosa Yarabosa, moyo wako utakapokubaliana na haya utakwenda viwango vingine. Rimayandarabosa, moyo wako utakapokubaliana na neno hili utakwenda viwango visivyo vile vya chini. Liparabosa yantaribo, hata pale si pale, bali utakakwenda viwango vingine. Rimasheke yantarabosa, rimashakaribosa. Wako wapi waimbaji leo? Wako wapi waimbaji leo? Wako wapi Walawi leo? Wako wapi Walawi leo? Wako wapi Walawi leo? Wako wapi Walawi leo? Walioimba katika nyumba ya Lawi, katika ukuhani wa Lawi. Wako wapi waimbaji leo? Wako wapi waimbaji leo? Wako wapi wamama waombaji? Wako wapi waombaji? Wako wapi waimbaji? Wako wapi wahubiri? Wako wapi wahubiri? Wako wapi wahubiri? Rimashanda wahubiri, sikiliza neno hili wahubiri, sikiliza neno hili waimbaji, sikiliza neno hili waombaji, sikiliza neno hili leo, sikiliza neno hili leo. Bwana anasema nanyi leo. Wako wapi waimbaji walioacha nyumba yake kuwa huzuni, ya kuwa na ukiwa? Rima ya ndarabosa, sikiliza leo. Wako wapi leo wahubiri wanaoacha watu wanakufa na dhambi, hawahubiri injili tena ya amani? La parabosa. Wako wapi waombaji leo ambao wataomba na kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa la Bwana, ili mabaya yasiendelee kutokea? Bwana sema na roho yako, Bwana sema na roho yako. Rima ya ndarabosaka. Yes. Rimokoshete ya palababosa yatalababosa wakoria babosa lapalibasando ribabasaka ribabasaka yantara babasike riataraka bababasekete rikoboshakata ya matori bosa rikata ya mandori basakata rimakoroboshanta ya bosa. Ile roho iliyoko ndani yako, kama ungelijua ungelifanya juhudi hata kumwaga damu kwa ajili ya roho ile. Rikosekete ya mpalabosa rimayandarabosa. Kuna mambo ambayo hujawahi kushindana nayo, haujawahi kushindana na dhambi hata kumwaga damu, hujawahi kushindana na mauti hata kumwaga damu, hujawahi kushindana kwa ajili ya baraka zako, hujawahi kushindana kwa ajili ya maisha yako. Roho Bwana asema na mtu mmoja, hujawahi kushindana kwa ajili ya kumtumikia Bwana, bali umeshindana katika mambo yako, bali umeshindana katika mambo yako. Sikiliza leo nikwambie, shika shikarabasi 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 shikarabasi. Unajua kuna roho gani? Unajua ni roho gani? Unajua ni roho gani? Unajua ni roho gani? Unajua ni roho gani ambayo inatenda kazi kwenye maisha yako? Unajua ni roho gani? Ungelijua usingenyamaza, ungelijua usingelinyamaza, ungelia kwa ajili ya kuiambia ondoka kwenye maisha yangu, maana sikuanza hivi, sikuanza hivi, mimi sikuanza hivi, sikuanza hivi, sikuanza hivi, sikuanza hivi, sikuanza hivi. Nilianza nikiwa na upendo mwingi, nikiwa na juhudi nyingi. Sikuanza hivi. Kama ungelijua pale ulipo, ungelijua pale ulipo ni roho ya namna gani iliyoko ndani yako, ungelisema sikuanza hivi. Hata leo sauti ya mhubiri nimelisikia. Roho Mtakatifu ananishuhudia, ananiambia jambo. Watu wengi wamekaidi, watu wengi wamekaidi, watu wengi wamekaidi, lakini sivyo walivyo, sivyo walivyo kwenye badiliko la kweli, sivyo walivyo kwenye badiliko la kweli. Roho Bwana anashuhudia, sivyo walivyo, hawakuitii sauti, lakini sivyo walivyo matendo yao, sivyo walivyo, wamepoza, sivyo walivyo watendaji kweli, bali wamepoza, sivyo walivyo walio na changamko, wamepoza.